Ni kwamba Chadema ni chama kikuu cha siasa nchini na ni katika vyama ambavyo vimekuwa na heshima kubwa, na mimi naviheshimu sana vyama vya siasa vyote. CCM ndio kikubwa, halafu vinafuata Chadema na vingine. Wameingia katika mgogoro usiokuwa na sababu ambao hatukuutarajia kati ya maswahaba wawili, Freeman Aikaeli Mbowe na Tundu Antipas Lissu makamu wake, wakiwa katika maneno na matamko ambayo hatukutarajia kuyaona katika mwaka wa 24 na 25, na tayari wako kwenye mgogoro ambao tarehe 21 wanafanya uchaguzi. Kubali kataa, narudia tena, kubali kataa, uchaguzi ule tayari wamekwisha gawanyika kabla hata wajaenda kwenye uchaguzi, kwa sababu wengine mnasema oh, uchaguzi ule utawagawa. Wamekwisha gawanyika. Kauli wanazozitoa ni za kugawanyika na unazisikiliza mtu mzima. Kwa hiyo unaniuliza kama labda utabiri wangu unakaribia kutimia, niliyosema wamechoma vitenge vya Mheshimiwa Rais watajikuta chama kinasambaratika. Sijui. Ninachokiomba Mungu ni kipi? Naomba Mwenyezi Mungu aisaidie Chadema, moja, wafanye uchaguzi wao kama walivyopanga tarehe 21, tumpate mwenyekiti, makamu na viongozi wengine. Pili, tuangalie kile kitakachofuata baada ya pale. Tunasubiri kuangalia, lakini watahitaji nguvu sana ya kukiunganisha kile chama. Tayari kabla hata ya uchaguzi chama kinaonekana kuwa na kutokuelewana kwingi. Siwezi kusema kumeguka, kumeguka hapana. Mimi sio mwanachama wa Chadema, lakini naona kutokuelewana kwingi. Sawa, nimesikiliza kauli za Mbowe, mzee Mbowe nayempenda sana. Nimesikiliza kauli za mzee Lissu nayempenda sana. Nimesikiliza kauli za mzee Wenje nayempenda sana. Nimesikiliza kauli za mzee Heche nayempenda sana, na kauli nyingine. Tunasikiliza. Sisi kazi yetu ni kufanyaje? Hatupigi kura kule, si ndio? Sisi hatupigi kura Chadema. Kwa hiyo tunamuomba Mungu waweze kufanya uchaguzi wao na baada ya pale waweze kuendelea kuwepo kama chama. Sasa kama itatokea kwamba Mbowe kashinda, definitely siasa hazitakuwa the same kama zilivyokuwa Chadema. Na kama itatokea Lissu akashinda, definitely siasa hazitakuwa kama zilivyokuwa Chadema. Na kama zitatokea Mapunda kashinda, na hazitakuwa kama zilivyokuwa, na kama zitatokea Odero kashinda, hazitakuwa kama zilivyokuwa. Maana wako wagombea wanne, labda kama imeongezeka watano. Kwa Odero yuko Mapunda, yuko Lissu, yuko Mbowe. Sijui kama kuna wengine. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunasubiri Mungu awape nguvu Chadema waimarike kama chama. Tunataka kuona competitive political parties katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni mwanachama wa Yanga, ni Young Africans Sports Club, shabiki mkuu wa Yanga, si ndio? Simba tukiwafunga Simba sisi Yanga, mimi waga nasikitika. No, tukiwafunga Simba mimi kama Yanga, tunapo Yanga tukiwafunga Simba huwaga sisikitiki, ila nawaonea huruma Simba. Ila wakifungwa na timu nyingine yoyote ile nasikitika na nawaonea huruma. Ila tukiwafunga sisi Simba, mimi Yanga huwaga sisikitiki, ila nawaonea huruma. Ila wakifungwa nje ya nchi, ya timu ya nje ya nchi, nasikitika na nawaonea huruma. Hapo naondoa Usimba na Yanga inapokuja international matches. Sasa Chadema nacho ni chama cha siasa ambacho tuko wote katika nani moja ya TCD ya vyama vya siasa na Chama cha Mapinduzi, na tusingetaka kuona chama kile kinapotea just like that, au sio? Sisi kama vyama vya siasa tunataka tuione Chadema ikiwepo, ACT ikiwepo, NCCR ikiwepo, TLP ikiwepo, CUF ikiwepo, chama cha yule mzee cha Ubwabwa, sera yake ubwabwa na pilau, mzee Hashim Rungwe Sipunda, anataka kutoa maji bahari ya Hindi ayapeleke mpaka Morogoro, wapeleke mfereji wakamwagilie Morogoro yote, maji yatatoka Dar es Salaam kwenye bahari, halafu kila mtu ale ubwabwa na pilau. Hashim Rungwe Sipunda ndio sera yake, na naamini mwakao pia atakuweko kwenye uchaguzi wa 2025. Namtakia kila la heri, mpelekeni salamu za Hashim Rungwe. Nampenda sana na watoto wake wanakuja vizuri kisiasa. Yeye akipita kila mtu breakfast, lunch, dinner unapata pilau na ubwabwa. Tunataka vyama vyote vile tuvione vikiwa vinafanya kazi vizuri. Tutarajie nini katika siasa za vyama? Ndio swali lako. Ni kwamba tunatarajia kwamba siasa zitaendelea kuwa nzuri. Tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amebadilisha mtazamo wa siasa baada ya kuingia madarakani. Tunazo demokrasia na siasa za vyama vingi ambazo ni the best, the best on the continent. Nzuri sana. Tunazo. Lile shida tuliyokuwa nayo 2015 20, Samia ameiondoa ile. Tuko katika siasa nzuri, tunakwenda vizuri kabisa, na kwa hiyo hatuna tatizo lolote la kisiasa wala vyama vya siasa. Kwa hizo ni internal problems za Chadema, naamini watazimaliza. Nimalizie kwa kufanyaje? Kwa kumtakia kila laheri Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe katika kugombea kwake wenyekiti na kumtakia kila la heri Mheshimiwa Mapunda, Mheshimiwa Odero na Mheshimiwa Lissu. Mungu awasimamie, kila mtu apate kura za kutosha zitakazomwezesha kukiongoza Chadema. Nani atapata, nani atakuwa mwenyekiti, hiyo Mungu ndiye anayejua, na nimtakie kila la heri Mheshimiwa Wenje, Mheshimiwa Heche na wengine watakaojitokeza kugombea makamu mwenyekiti na wanaogombea nafasi nyingine. Mungu awasimamie. Chadema tunaipenda na tunasubiri tarehe 21 tuone matokeo na tuendelee na siasa za Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.